KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishua ni yule mtangazaji anayejaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake, na leo tutakuwa na moja kati ya vitu ambavyo unavipenda sana. Tuna report wiki na kawaida yetu tunakuwa na msanii mazingira haya, lakini wiki hii ni wiki ya wapendanao na hatukuwa na wapendanao ambao walikuwa tayari leo kwa ajili ya kuwakilisha wiki hii, lakini ngoja tuje tukuripotie tu matukio ambayo yamepitika wiki hii hapa, ambako ni kupeleke kidogo tuanze mwanzo. Mwanzo wa wiki hii tulikutana na moja kati ya taarifa ambayo ili happen kwa upande wangu, nikaona sio poa nikikufikishia pia. Alionekana Feko Amada kuripoti Kirui Bisoshi mpaka muda huu, na kulionekana baadhi ya clip ambazo nafikiri uliziona zilimtambulisha kule pia. Cha pili nilikutana na comment zenu mashabiki zangu, niseme asante sana kwa wale ambao mnaendelea comment kwenye kipindi chetu hichi cha Zilizobamba wiki hii hapa, ambako tunaendelea tukuwaripotia kila ambacho kinakuwa kimebamba kila wiki. Na comment zenu za mikono pia labda nizijibu tu directly hapa, ni kwamba mafua yanasumbua, na ukiona mikono inafika usoni sana ni kwamba mafua yanasumbua. Pili, kuna moja kati ya watu walicomment mikono inatikisika sana, na inakuwa ni hivyo pia. Unaweza ukaangalia watu wengi, kila mtu anakuwa na kitu chake ambacho akiwa anaongea anakigusa sana ama anakitikisa sana. Labda kwa wale ambao kidogo ilikuwa ni usoni, naweza nikawaripotia kitu kama hichi, niwaambie tu kwamba usoni kidogo mafua yalikuwa yanasumbua, hali ya kiusalama kidogo kwa upande wa mwili ilikuwa sopoa, ndio maana kidogo ilikuwa ni hivyo. Lakini kwa kutikisa mikono pia niwaambie kwamba ni kawaida, kwa kila mtu anakuwa na kiungo chake ambacho wakati anaongea ama anafanya chochote, hata kwenye kuzubaa na vitu kama hivyo, inakuwa ni hivyo. Ni kuripoti moja kati ya vitu ambavyo vimehappen sana wiki hii. Ilikuwa ni moja kati ya wiki ya wapendanao. Tuliona kapo nyingi sana. Otrua kidogo kulikuwa hakuna nafasi kwa upande mwingine tuseme. Nafikiri uliona baadhi ya clip kupitia pia Kasaco TV waliripoti mambo yote ambayo yalikuwepo kule, na kama hujaona unaweza ukapitia ukaangalia. Wiki hii ambako tutakuja ni kuripotie tu. Alionekana Nyago kupitia ile ngoma yake ambayo watu Taule. Hii ngoma yake ambayo imeshirikisha ni Nyago, Bob GM na Dogo Zoo, ambayo ni Taule, ambayo wiki hii imebamba kwa nafasi yake, ambako tutakuja tukuhadisie ilikuwaje kwaje na vitu kama hivyo. Pia alionekana pia Maxi Voco kuamka kama alivyotuahidi pia, na yeye pia amebamba kwa nafasi yake wiki hii hapa. Pia Totorino kwa nafasi yake pia wiki hii hapa, ambako ngoja nije nikutajie. Kikawaida yetu tunakuwa tunazianza namba, tunaanza namba 10 tunateremka mpaka namba 1. Ambako ngoja nikuanzie na namba ya 10. Namba ya 10, namba ya 10 imeshikiliwa na Revolution Sounds, ambayo ni ngoma inaitwa Baba Rudi, ambako imeachiwa Februari 13 mpaka muda huu ina viewers 307. Hiyo ni namba yetu ya 10. Pia namba ya 9, namba 9 ni ngoma ya Totorino, inaandikwa Official Totorino, ambayo ngoma inaitwa Chekecha. Imeachiwa Februari 15 mpaka muda huu ina viewers 764, ambako namba 8, ngoma yetu ya namba 8 ni ngoma ya Special Boy ambako ni Valentine, na kama nilivyokuambia ilikuwa ni wiki ya wapendanao. Ngoma ya Special Boy Valentine ambako iliachiwa Februari 14 siku ya wapendanao. Mpaka muda huu ina K1.2. Na namba yetu ya saba, namba 7 ni SQ QSB, namba 7 ni QSB for Life ambayo pia ni Valentine, imeachiwa Februari 12 ambako mpaka muda huu ina K1.2 na tusenti hivi, imeshindiana na Special Boy kidogo tu. Unaweza ukaangalia pia namba 6. Namba ya 6 leo ni namba ya Max Vocal. Ngoma ya Max Vocal ambayo inaitwa Machana. Imeachiwa Februari 15, mpaka muda huu ina K1.9. Namba yetu ya 6. Namba ya tano ni ngoma ya Emoda ambayo ni Babwele. Yes. Ni ngoma ya Ni Babwele ya Emoda ambayo iliachiwa Februari 16, mpaka muda huu ina K2.2. Na namba yetu ya nne ni ngoma ya Bana Ponga Family featuring Wiz Gang, J Aya, ambayo ni ngoma inaitwa J Aya, ina K2.8, iliachiwa Februari 16. Yes, mpaka hapo nafikiri nimekujuza mengi sana na zimebaki ngoma zetu tatu ambako hizi ngoma zitakuwa ni ngoma ambazo zimebamba sana kwa wiki hii hapa, ambako tunakuwa tunakusogezea tu ripoti za wiki na vitu kama hivyo. Ni kuripotie moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa labda uvifahamu. Yes, ulikuwa uvifahamu na tumefanya mengi sana wiki hii. Yeah. Ambako wiki hii hapa pia ilionekana kuonekana festival ambayo imeshirikisha zone ya kwanza kuanzia jana, ambayo festival imeandaliwa na Baraza la Sanaa wakishirikiana na King Villa, ambako ni festival ambayo iliwahusisha vijana na ilionekana kubamba sana mitaa ile ya Youth Center ya kwanza, ambako festival hiyo imechukua nafasi yake pia, na festival hiyo ni endelevu, itakupita kwenye zone zote. Vitu kama hivyo vimehappen wiki hii hapa, ambako tumalizie namba tatu. Namba tatu ni ngoma ya Young Fisi ambayo pia ni Valentine kama tulivyosema, wiki ya upendo. Iliachiwa Februari 14, mpaka muda huu ina K3.6. Yes. Na moja kati ya connection ambazo tunaendelea kuzitoa pia ni shukuru kwa watu ambao mnabidi kucomment, na kuna mtu anasema anatufuatilia sana kupitia comment zetu, kupitia vitu vyetu. Pia tunamjuza kila siku hii connection ya kule Marekani wherever. Yeye anasema anaifuatilia sana, tuwe wa kweli. Uhakika ni kwamba lazima kila kitu kiwe kwa ukweli. KTS hatuna kubabaisha, hatuna kupapasa. Washirikishe wenzako tu ambao pia walikuwa hawajaikielewa hichi kitu, wanaweza wakachukua namba kupitia chini ya screen yetu hapa, wakaipigia KTS kule Marekani kwa ajili ya kuwajuza masuala ya tax return. Pia kama uko na W2 yako, na kama huna W2 yako pia unaweza ukawacheki KTS kule Marekani wakaichukua hatua ya kukutafutia, ya kukuonesha ni wapi unapita ili upate W2 yako kule Marekani. Na hii ni connection ya uhakika sana. Nafikiri kuna watu wanakuwa kama na mawasiwasi sana. Hawa ni watu ambao wana ueledi mkubwa sana kwa masuala ya tax return kule Marekani. Ukiwacheki KTS unaweza ukapata suluhisho ya chochote unachokihitaji, sio tu masuala ya tax return. Na nikufikishe mwisho namba mbili. Namba mbili ni ngoma ya Frank Show featuring Zeddy Queen ambako ni My Valentine, na yenyewe pia iliachiwa Februari 13, mpaka muda huu ina K3.7, ambayo ilikuwa ni namba yetu ya pili. Pia namba moja wiki hii ni ngoma ya Ta Ule ambayo ni Nyago featuring GM Bob featuring Dog Zoo ambayo iliachiwa Februari 11, mpaka muda huu ina K13.6 mpaka muda huu hapa, ambayo ilikuwa ni ngoma yetu ya kwanza. Na moja kati ya vitu ambavyo vimetushangaza wiki hii ambako kulikuwa na ngoma ya Follow. Hii ni kama kuizungumzia tu, maana mpaka muda huu kwenye platform haionekani, sijui shida ni nini. Mwanetu Follow anaweza katucheck pia kutufahamisha kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hii ngoma yake ya Ichomoki.
Ya Follow Bugatti ambako na yenyewe iliachiwa tarehe 12 kwenye akaunti yake yeye Follow, lakini mpaka muda huu ukiingia uikute, lakini ndani ya siku mbili ngoma yake hii ya Haichomoki ilikuwa ishakuwa na K3.4, na sijui shida ni nini, labda nimewadokeza mashabiki kwa wale ambao watakuwa hawaioni hii ngoma tena. Pia na mimi nilikuwa sikuiona baada ya kumalizia research zangu jana usiku, sikuiona, lakini niliona labda nikizungumzia pia inaweza kuwa iko vizuri, maana ni ngoma moja kati ya ngoma ambazo zimeachiwa katika wiki hii hapa, ambako nikwambie tu mpaka muda huu sina la ziada, nikwambie tukutane kwenye kipindi kijacho. Nafikiri tutakuwa na moja kati ya mtu ambaye atawakilisha wiki, sio kama wiki hii ilikuwa ni wiki ya wapendanao na moja kati ya kapo ambazo tulikuwa tumezialika kidogo zimechelewa kwenye mazingira yetu, ambako wiki ijayo kipindi chetu cha Zilizobamba tutakuja kukuletea kitu ambacho kitakuwa kimebamba wiki hiyo, na labda itakuwa ni mtu, labda kutakuwa na tukio na mhusika labda tutakuwa naye wiki hiyo, ambako tunaendelea tu kukufahamisha kila ambacho kinakuwa kimebamba kila wiki. Niseme tu hatuna la ziada, tukutane wiki ijayo. Asante.
KASACO TV, we make it happen.